Shoga yangu nisikwambie.
Wewe niambie shoga yangu.
Hey. Yaani wachana wanavyotumia usiku. Acha.
Hata usiseme.
Mwili mzima hapa niuma.
Pole shoga yangu kwa hilo.
Asante shoga yangu.
Mimi mwenyewe juzi pia niliminywa.
We.
Hey, niliminywa mimi.
Ndio maana kuona shoga yangu umepoa. Yaani mwaka huu lazima akomeshwe.
Watakoma tu mwaka huu.
Twende tukachotee maji shoga yangu.
Twende.
Ha! Yaani mwaka huu lazima akomeshwe.
Watakoma tu lazima. Lazima wakome.
Lazima akomeshwe. Hey.
Watajua watu.
Watajua kidogo.
Sasa hizi mambo zenu.
Mambo zenu kwaju.
Shoga yangu.
Eh.
Wamuone kibonge.
Huku! Mwenyewe ringa shepo Uturuki.
Na shepu gani mwenyewe? Shepu wa kabati.
Alafu anaringa kusudi kwa kijijini, shepo yake kijijini, ile ndio anaringa nayo.
Yeye mwenyewe sura zako ana. Sijui waringia nini.
Shoga yangu na umezidi.
Niache.
Mara kuja usutu na siku moja.
Kusuta mbona mambo madogo?
Hebu tumalize vitu nyumbani. Wewe nakucheka shoga yangu, maana wale nao tumewakuta lakini bado wako hapo hapo kutoka watu.
Wenyewe wajeuri.
Wataka huo umbea. Ngoja nikuitike maana wewe. Si mchezo.
Alafu kaka, leo sitaki uchovu uchovu.
Kaka. Ah, mimi tena mchovu.
Mimi nakujua wewe mchovu mchovu kaka.
Ah. Acha mambo yako kaka.
Mimi ndio tunakuyaona huko shambani.
Ah, kuhusu shamba. Wenyewe waliona ili jangwa kavu ili tusilaumiane mambo mengine kakaangu.
Sawa kaka, lakini jua kitu kimoja, ukitoka kwenu ni kwetu.
Ah, kama nivyo sawa limeisha hilo kaka.
Asa tuelekee shambani.
Twende zetu shamba.
Wewe wapi? Yala sijaosha vyombo. Wewe wasemaye mimi hapa nimechoka mpaka siwezi. Ukifika shangazi anabomba. Kazi na kuachia yeye. Yaani tuko hapa. Nikaoshe vyombo.
Oh wow. Ama kweli. Sifa ya jicho ni mboni kuona. Iliyoniwezesha kukutana na kipenzi changu Kibela. Ah, Kibela wangu wewe. Ujambo kipenzi?
Si jambo, tabasamu la moyo wangu. Mi mzima, sijui wewe.
Nikusaidie kutoa ndoa kipenzi.
Asante mpenzi. Oh, asante lazizi wangu.
Bila shaka kipenzi. Jamani, lazizi wangu wewe. Natamani kukuona kiamu.
Mi pia mpenzi.
Ila kipenzi, nilikuwa na mazungumzo na wewe baadaye.
Abe. Sawa.
Si tutakutana pale tunapokutana kipenzi.
Jitahidi kufanya kazi zangu kwa wakati. Nikimaliza nitakuja. Lakini ukichelewa, mi naondoka zangu. Maana shangazi yangu namjua mwenye ni mkorofi kama nini.
Nitajitahidi nifike kwa wakati kwa ajili yako kipenzi. Si unajua nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi.
Basi Tunu, natumai tutakutana.
Ndio tutakutana.
Basi acha nikutika ndoa yako.
Sawa.
Ah, kwa hiyo.
Kwa makini.
Sana. Nakupenda kipenzi.
Nakupenda pia.
Alafu Tunu, natumai utazingatia maneno yetu.
Ndio. Lazima nzingatie, hata usijali.
Okay, basi una wakati mwema.
Sawa.
Mtoto jamani, tangu alivyokwenda mpaka saa hizi. We Kibela! Kibela! Kibela!
Alafu vipi kuhusu shemeji yako kaka?
Si shemeji yangu Kibela, pale mimi namkubalia.
Ndio maana nikafika kaka.
Ndio kaka.
Ila vipi ninakuona untulia sana na Tunu?
Kuhusu Tunu, pale mimi najielezea. Ile ikishindikana, shemeji atanisaidia.
Ah, kuhusu hilo kaka, usijali. Hilo limepita. Nitamuelezea alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Basi kama limepita, tuwe shambani.
Tuwe shamba.
Asante Mungu.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, ndio sasa.
Ndiyo shangazi.
Haya, kulikoni?
Wakati niko kisimani, ghafla nikapatwa na kisunzi, kwani nikaamua nipumzike njiani.
Ah, Kibela mwanangu, unajaribu kuniongopea? Kwani hujui huko ulikotoka hata mimi nimepitia?
Hapana shangazi.
Haya basi, pole. Ingia ndani ukajitolee vyombo uoshe, nami napumzika kidogo, baadaye nikakuchukulie dawa.
Hapana shangazi, nitaosha vyombo nikimaliza nitaenda kuchukua dawa mwenyewe.
Haya basi, mimi nipo ndani.
Haya shangazi.
Tunu. Tunu mwanangu.
Abe baba.
Hebu njoo mara moja tafadhali.
Abe baba.
Sasa mwanangu, mimi nilikuwa nataka kutoka nenda hivi.
Ndiyo baba.
Lakini huenda nikachelewa ama nikarudi mapema. Ila usisahau kutengeneza ile maslahi yetu.
Sawa baba, usijali.
Huku kwetu bwana halo, kuna goma likipigwa kiboko, watu wakitoka uwanjani, tiriri mama, kidada la tiriri, Mwajuma na tiriri, tiriri mama tiriri, tiriri Mwajuma, moyo taratibu, ai sije ukaniumbua, ai kapata taabu, wenzako nasema nawe, sema nawe, takila wa maana mwenye anayejua manani, tulizoea kusemezana. Oh, aiwe yo fisadi mpeleleza, wapeleleza na ukome. Bafu mpenzi wangu, umeamua kunifuata hadi nyumbani. Hey.
Wallahi utanisamehe kipenzi changu Kibela. Nimeshindwa kuvumilia mwenzio.
Shangazi yangu kuona mwenyewe hana dogo.
Kwa jinsi ninavyokupenda. Najiona jasiri hata kwa huyo shangazi mwenyewe.
Oh, wapi? Si ungekuja hadi kule ndani kama kule.
Mtoto huyu jamani, mara moja hii. Kibela!
Yaani nakupenda sana.
Kibela! Haya haya bibie, watoka wapi? Yaani chanzo cha kukupa mgongo tu tayari. Je, ningesafiri si ungepotea kabisa?
Hapana shangazi, natoka kule msalani mara moja.
Kibela wewe. Kibela wewe. Kibela wewe, usinitafutie mabalaa mimi. Haya, nenda kajioshe vyombo vyako huko, nipo ndani napumzika.
Moyo umeteka mazima. Ah, kaka, pia kaka.
Wema.
Alhamdulillah.
Unaona na furaha tele mdogo wangu.
Ah, kawaida mbona kaka?
Sio kwa kawaida hii. Kwa maana mimi nakujua zaidi unavyojua wewe.
Kweli kaka, lakini niko sawa mdogo wako.
Sawa, ila dalili ya mvua ni mawingu.
Hapo kaka, uishi. Niko ndani basi na fanya masuala ya lunch.
Ni sawa, ukimaliza utaniambia.
Nakushtua kaka.
Ulikiona jana hicho kitunu?
Nikiona kwambia shosti kwa Kibela huwa chabwata vibaya kile kitu cha kike.
Na akiwa peke yake mpoa.
Nakwambia nikutane njiani, asemi lolote nakwambia natakaje muone njiani yule nakwambia na kiminya kisala kile kitu kike.
Ah, mwenzangu ila mshei.
Ah, mimi naweza ngasha na mtu kama yule kweli shoga yangu. Mwenyewe ana mbele la nyuma akakitumbua mimi shi na ili iweje.
Sasa hizo bifu za nini?
Ah, wewe mtu wa kike katika mwenyewe bifu naye shoga yangu. Ah.
Basi tufanye fanye haraka tuenze tukunini.
Haya.
Maanake nguo naziona nyingi na tuwasubiri kwenda kunua.
Ah, shoga yangu nao mvivu tuamaliza sasa hivi. Tena sio nyingi.
Shoga yangu muda ndio huu.
Tuwaiwai basi.
Nikukuficha mtani huyo jamaa kabisa. Oh, kaka.
Mdogo wangu, najipanga panga, nataka niwahi shambani.
Oh, kwani hujamalizia kupalilia kwako?
Sijamaliza pamba kipadogo.
Oh. Ah, tutakuwa pamoja baadaye inshallah.
Ni sawa, wewe angalia mambo hapa nyumbani, mimi acha niwahi.
Sawa, kuna shida na mimi napumzika pumzika hapa.
Ni sawa sawa mdogo wangu.
Ah, sawa kaka.
Nikipata mie nyie mnanuna, mie yangu safi mie, mie habari sina nuneo.
Da, ni sau redio nyumbani na hiyo ndo mwenzangu ikiwa shambani. Da, itabidi nirudi nikeshukue. Bafu mdogo wangu.
Eh, kaka.
Hata sijafika mbali, hiyo haraka haraka ni sau redio yangu, chukulia hapo.
Oh, ah.
Nisahau.
Waziweka nini kaka? Mbona sawa vitu vyako?
Hii ndo kila kitu.
Ah, sawa.
Ni sawa sawa.
Odi huku wenyewe. Odi.
Ah, karibu shoga yake na mie jamani wewe.
Ah, niambie shoga yangu, endeleaje?
Ah, mimi mzima sijui wewe kashukuru sijui na wewe unakotoka huko.
Ah, tuna neno ndugu yangu.
Karibu bwana, karibu tukae.
Haya, asante.
Siona mambo yenyewe mwenzio alikuwa anashughulika hapa.
Nakuona malizia malizia.
Namalizia malizia ndugu.
Mimi pia natoka kutengeza langu sasa hivi.
Ehe, aniambie shoga. Najua wewe ukija hapa ukosi jipya.
Nakosaje kwa mfano shoga yangu?
Ah, nipe habari.
We, wacha kwanza nikae vizuri. Juzi hapo kwa Bi Halima kwenye kikoba. Hey, mwanamke alituzwa dada. Alituzwa.
Kwa mimi ninavyojua hii shughuli ilikuwa ifanyike wiki ijayo, kumbe ilikuwa juzi.
Wiki ijayo juzi dada. Shughuli pambe.
Ha.
Alituzwa. Alituzwa zawadi kede kede.
Usiniambie. Ha, ikawaje?
Ikawaje? Alibaki mtupu kama mtungi uliokosa maji. Kila aliyekuwa wadai chake dada alichukua. Kila aliyekuwa wadai chake dada alichukua. Wakiona hiki kijora. Hiki kijora shosti. Na kichukua hapo kwa Bi Halima.
Subiri nikae vizuri dada. Sikuwepo ila ningekuwepo. Ningekuwepo. Nadhani vyote vingekuwa vya kwangu. Maana sio kwa jinsi ninavyomdai dada yule. Namdai mimi, namdai si vya uvunguni, si vya nje, si vya hadharani yule, popote nitakapomshika ni amali yangu dada. Kwanza kwa jinsi ninavyosikia uchungu. Twende, twende dada. Enuka nipeleke ni.
Twende nakwambia, twende.
Wakulima wamehimizwa kuhatarisha mashamba yao na kuyasafisha kwa minadi ya mvua kubwa inayotarajiwa kunyesha mwezi wa tatu. Hiyo ni taarifa ya idara ya hali ya anga iliyofanyiwa utafiti na wanasaikolojia hivi majuzi. Na kwingineko, chuo cha taaluma huko mjini Mombasa kimetoa ufadhili wa kuwafadhili wanafunzi wanaotaka kujiunga na kujisomea taaluma mbalimbali ikiwemo ujenzi wa barabara, kupika usonara na kadhalika. Na kulingana na mkurugenzi wa shirika hilo, amewahakikishia wanafunzi kusoma bure katika chuo hicho. Mimi ni Brian Kalama, Mombasa.
Da, ama kweli Mungu ni mkubwa. Na kwa hizi taarifa lazima nimpelekee mdogo wangu. Na huko kulima hata kesho pia ni siku. Acha nifunge funge hizi vitu zangu niende nyumbani kwa sababu hata naweza nikasahau.
Babu mdogo wangu.
Naam.
Njoo kaka.
Ah, kaka. Ndio arudi? Ah, na nilikuwa naangalia angalia kuni kule. Sijua tuko sisi tu hapa.
Sawa sawa basi nakuletea na muogo. Pika chakula mchana.
Sawa sawa, acha ushughulikie.
Sawa.
Fanya maswala hapa.
Alafu kiwandani nitolee na jamvi jitulize.
Oh, mchoka.
Mchoka.
Kazi ndio kazi.
Asante asante.
Ushughulikia mara moja na kuita.
Haraka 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 haraka.
Twende twende dada ukamuoneshe tifu.
Shoga yangu si huyu hapa tumemuona. Shoga yangu msema ukimuona huyu kijusopayo. Ah, kaka. Ehe, afadhali pia nakuona, lakini kuna kutafuta ka shilingi. Nakwambia leo utanitambua.
Shoga yangu nakwambia
Namalizana naye. Tulia, tulia kama moja. Unamalizana naye hapa hapa. Shikisha ndoo. Ulikuwa sema nini pale ziwani wewe na Kibela?
Nasema nini kwani?
Ulikuwa ongea nini nakuuliza?
Naongea nini?
Wewe sio jamii, zungumza sasa nikusikie. Zungumza na nini? Wewe sio jamii ni mwanamke.
Kuambia.
Namalizana naye shoga yangu, ongea sasa, ongea nini ilikuwa? Emu. Ulikuwa zungumza nini? Zungumza sasa nikusikie.
So mimi Kibela.
Wewe kwenda sema. Kwa nini kusikia? Wewe ndo alisema kwamba sasa kwambie mimi sina muda mrefu kuongea na mtu kama wewe, sawa?
Shoga yangu malizana naye.
Nataka muite Kibela yako, kamuite Kibela yako.
Ah, kaka. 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 Vitu tayari huko. Tayari tayari chukua maji.
Ni tayari.
Mambo yangu kwa
Ndio maana najivunia kuna wewe mdogo wangu.
Ah, usijali kaka, si unajua sisi kwa sisi.
Au chelewe.
Lakini umetoa wapi una muogo kaka?
Ona kuna ule mwembe basi hapo chini yake ndio ntoko muogo. Uko sawa?
Au una muogo ni mzuri sana kaka, unaunga vizuri.
Uko sawa.
Itabidi pale tuongeze muogo mwingine pale kaka.
Tutaongeza pale.
Pilipili huu pia namchukua kwa ajili yako. Mimi najua apenda pilipili sana.
Sana. Ah, bila
mimi najua huwezi kula muogo bila pilipili.
Kabisa.
Lakini mimi ni mtu wa maji kaka.
Sawa. Alafu mdogo wangu, kama unavyotuona hii maisha yenye tunapitia hapa, nikiwa shambani kuna taarifa nimesikia.
Taarifa gani kaka?
Huko mjini kuna shule ilifunguliwa na inahitaji vijana iwape mafunzo na ni bure. Mambo na ufundi, mambo ya ujenzi tuseme, ya stima. Na mdogo wangu unafaa.
Bana kaka, bana mambo mengine bana.
Mdogo wangu unataka hapa kijijini ukifanya nini? Yaani ujiangalie, yaani tujiangalie hata venye tumevaa tunakaa tofauti kabisa. Utafurahikia na hii maisha yenye tunaenda nayo mpaka lini mdogo wangu?
Sawa, nitafikiria.
Hakuna mambo ya kufikiria. Hizi siku mbili tatu nami natoka nafanya michakato nikutafutie nauli uende mjini.
Mimi hata nina shida.
Bafu.
Kila mmoja na maisha yake.